Watanzania katika Falme ya Uingereza na Jamhuri ya Ireland tumepokea kwa masikitiko na majonzi taarifa ya kifo cha Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo wengi wetu tutakumbuka, tangazo la kifo cha Mheshimiwa Rais mstaafu lilitolewa usiku wa kuamkia tarehe 24 na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Zilikuwa ni habari za kustusha. Kwa hapa Uingereza ilikuwa ni muda mfupi tu baada ya saa 4. Kwa hiyo kwa saa za Tanzania ilikuwa ni muda kidogo baada ya saa 6 usiku. Tulipopata taarifa zile, kwa kweli tuliingiwa na simanzi, tulistuka, na wachache tuliweza kuwasiliana kwa usiku ule tulipeana taarifa hizo. Lakini ilipofika asubuhi sasa habari zimeenea sana, ndiyo kwa kweli ikaanza kuingia akilini kwamba kweli Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye alituongoza katika awamu ya tatu hivi sasa hatunaye. Kwa hiyo baada ya hapo Watanzania kama ilivyo kawaida yetu tukawasiliana, wengi walituma ujumbe ubalozini kuuliza vizuri taarifa hizo na pia kutoa mkono wa pole. Kwenye ngazi yetu sisi mabalozi pia tulipata fadhaa kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu, na kama tunavyofahamu katika kipindi kama hiki fikra zetu za kwanza zinakwenda kwa familia. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kumpa pole sana Mama Anna Mkapa pamoja na familia yote ya Mkapa kwa kifo hiki ambacho kimetugusa sote. Lakini pia tunampa pole Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msiba huu mkubwa. Ni msiba wa kitaifa. Kwa hiyo kwa kweli mwenyeji wa msiba huu ni Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli akisaidiwa na viongozi wengine wa taifa letu. Wote tunawapa pole. Tunaungana pia kuwapa pole Watanzania wenzetu. Ingekuwa ni mahali karibu nasi tungependa kufika na kujumuika na wenzetu, lakini ni mbali. Hata hivyo, kwa umoja wetu kama mabalozi tumetuma uwakilishi. Hivi ninavyozungumza, tunao waheshimiwa mabalozi wenzetu watatu, Mheshimiwa Wilson Masilingi ambaye ni amidi wa mabalozi akisaidiwa na Mheshimiwa Dr. Aziz Mlima na Mheshimiwa Dr. Jilly Maleko ambao wako hivi sasa Tanzania wakituwakilisha na wakibeba salamu zetu za rambirambi kwa Mheshimiwa Mama Mkapa, kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote. Nimeulizwa nilimfahamu vipi Mheshimiwa Mkapa. Kama sote tunavyokumbuka na tumesoma hata katika historia, Mheshimiwa Mkapa ni mwanazuoni, ni msomi. Kwa wakati wake alikuwa ni mmoja wa Watanzania wachache kwa wakati ule ambao walipata fursa ya kwenda kusoma katika chuo kikuu cha Makerere kilichopo nchini Uganda. Ni chuo maarufu sio tu katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, lakini ni chuo maarufu pia katika bara la Afrika. Kwa hiyo anajulikana hivyo. Lakini wengi wetu na mimi binafsi nilimfahamu vizuri Mheshimiwa Mkapa nilipopata fursa ya kufanya naye kazi kwa karibu. Mwaka 2000 nilipata heshima ya kuwa mbunge katika Jamhuri ya Muungano, na wakati ule alinipa heshima ya kuwa mjumbe katika baraza la mawaziri. Kwa hiyo nilihudumu katika nafasi ya waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Nilipoingia kwa mara ya kwanza katika kikao cha baraza la mawaziri, kwa kweli nilihisi kuwepo kwa kiongozi madhubuti. Nilipata kuwepo kwake, nilipata uzito wa uongozi wake. Kwa hiyo nilimfahamu kama kiongozi madhubuti, kama kiongozi alikuwa na dira. Na wakati ule Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkapa ilipata mafanikio makubwa. Sera mbalimbali zilipitishwa, sera ya maendeleo ya wanawake, sera ya watoto na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hivyo aliweka misingi mizuri ambayo viongozi waliofuata waliendeleza, na mpaka hivi leo nchi yetu Tanzania inasifika kwa kuwa na sera nzuri katika maendeleo ya jamii, maendeleo ya jinsia na haki za mtoto.
Kwa hiyo hiyo ni michango ambayo Mheshimiwa Mkapa alifanya. Lakini sio hiyo tu, wakati wake alisimamia pia urekebishaji wa uchumi ambapo mashirika yaliyokuwa hayafanyi vizuri yalirekebishwa na yakaleta tija, na tunajua matokeo yake hivi sasa. Ndiyo misingi ambayo viongozi wengine wamekuja wamejengea, na nchi yetu inapiga hatua hata kufikia katika kundi la nchi zilizofikia uchumi wakati. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa. Jingine ambalo nitamkumbuka nalo Mheshimiwa Mkapa kwa sera za ndani ni usimamizi wake wa mpango wa kurasimisha mali zisizo rasmi, Mkurabita. Ni mpango ambao ni mzuri na ni mpango ambao umechangia kuweka katika maandishi mali tulizonazo, ikiwa ni biashara au ni ardhi. Na sasa hivi tunajua kwamba katika eneo hilo tumepiga hatua sana, watu wengi wamepata hati. Kwa hiyo katika vita dhidi ya umaskini, Mheshimiwa Mkapa ana mchango wa pekee. Alikuwa ni kiongozi ndani ya nchi, lakini Mheshimiwa Mkapa anafahamika pia katika kanda yetu. Viongozi wenzetu, waheshimiwa mabalozi walioko kazini hivi sasa na wale waliostaafu wamekuwa wakitueleza wakati wote jinsi ambavyo Mheshimiwa Mkapa alichangia utatuzi wa migogoro mbalimbali katika eneo la ukanda wa Afrika Mashariki na katika Afrika kwa ujumla. Ana mchango mkubwa katika Sudan kwa sababu alisimamia mchakato wa kisiasa ndani ya Sudan na mchakato wa kupiga kura. Mheshimiwa Mkapa, tunaambiwa na wenzetu waliofanya naye kazi, alishiriki pia katika mazungumzo ya kuleta utangamano ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alifanya hivyo kulipokuwa na mgogoro wa kisiasa Kenya, na amefanya hivyo pia katika nchi ya Burundi kwa sababu alikuwa ni msuluhishi. Na kutokana na kazi nzuri aliyoifanya, hivi sasa ndugu zetu wa Burundi wameweza kufanya uchaguzi mzuri na tumepata matokeo ambayo yanaendelea kuimarisha utangamano na amani katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Mkapa anafahamika pia kimataifa. Amefanya kazi katika maeneo mengi, na kama nilivyosema, wenzetu ambao wamefanya naye kazi wanaweza kueleza mengi, lakini mimi nikumbuke kwamba Mheshimiwa Mkapa alikuwa mjumbe wa Kamisheni ya Afrika ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Uingereza wakati ule Tony Blair, na alifanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mkapa anakumbukwa pia kwa mchango wake wa pekee alipokuwa mwenyekiti mwenza wa Kamisheni ya Kimataifa ambayo ilikuwa inaangalia taathira kijamii inayotokana na utandawazi. Yeye Mheshimiwa Mkapa alikuwa mwenyekiti mwenza na Mheshimiwa Rais wa Finland Mheshimiwa Tarja Halonen. Walifanya kazi nzuri. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba Mheshimiwa Mkapa alikuwa na dira sio tu ya ndani ya nchi, alikuwa na dira pia kwenye ukanda wa Afrika na pia kimataifa. Na nakumbuka nilipokuwa nimepata fursa ya kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa wakati ule Mheshimiwa Ban Ki-moon mara kwa mara alikuwa anatafuta viongozi ambao ni hazina ya busara, na aliweza pia kupata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Mkapa ili kupata busara zake katika maeneo mbalimbali ya amani na maendeleo. Na ninafahamu pia hata kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa wa sasa Antonio Guterres pia alifanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Mkapa, na sio siku nyingi sana najua kabisa kwamba Mheshimiwa Mkapa alisafiri kwenda Marekani na kuonana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ili kubadilishana naye mawazo kwa masuala mbalimbali katika amani na maendeleo katika bara letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa tunamfahamu kama ni msomi, tukija kwenye haiba yake binafsi, tunamfahamu kama msomi, kama mwanazuoni, mtu ambaye alikuwa na weledi ulioenea katika nyanja nyingi. Tunamfahamu Mheshimiwa Mkapa kama kiongozi madhubuti wa taifa letu na tutamkumbuka hivyo. Lakini Mheshimiwa Mkapa alikuwa kiongozi katika kanda ya Afrika na kiongozi kimataifa. Kwa hiyo leo hii tunapomlilia Mheshimiwa Mkapa na tunapomuaga, tumepata urithi mzuri.
Tumepata urithi wa kiongozi madhubuti, kiongozi mzalendo, kiongozi mchapakazi na kiongozi mwadilifu. Hayo ni mambo ambayo tutamkumbuka nayo sana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kwa niaba ya ubalozi katika Falme ya Uingereza na Jamhuri ya Ireland na kwa niaba ya Watanzania waliopo katika eneo letu la uwakilishi kutoa pole zetu kwa Mama Anna Mkapa na kumwombea faraja ya Mwenyezi Mungu. Tunatoa pole kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa msiba huu mkubwa wa kitaifa ambao tunajua ameubeba toka alipopata taarifa za kufariki kwa Mheshimiwa Mkapa. Buriani Benjamin William Mkapa, mwana wa Tanzania, buriani mwana wa Afrika, lala salama Benjamin William Mkapa.